Kufuatia habari kwamba Benki Kuu ya Kenya inafanya uchunguzi kuhusu matumizi ya pesa katika shirika la kutoa huduma kwa vijana la humu nchini NYS, waziri wa mipango ya taifa na ugatuzi Bi Anne Waiguru amekariri kwamba ni yeye aliyetambua njama ya ufujaji wa shilingi millioni 826 kutoka kwa shirika la kutoa huduma kwa vijana la NYS. Kulingana na Waiguru, ni hapa basi ndipo aliposhirikisha maafisa wa ujasusi kuanzisha uchunguzi kubaini wanaohusika na sakata hiyo ya kutaka kufuja fedha hizo.
They've carried the computers and all. They can tell from which computer that transaction happened. You can't tell by just looking at it from face value. You need forensic expert and a cybercrime expert to check. But the good thing is they had not finished the transaction. So that's why we're saying we didn't lose money. If we hadn't noticed and they continued now processing like there's something going on, maybe in a month they would have managed to do a payment and would have lost. But we stopped it at the first stage. In fact, I hadn't even gone through the second or third stage.